Wazi kabisa kwamba tunachotamani ni ile kiu ya watu kufunga iibuke tena ndani ya watu. Na tukasoma katika kitabu kile cha Yona sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yona sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, maandiko yakasema aina zipi za watu wanaotakiwa kufunga. Biblia ikasema mfalme alitangaza watu wote wafunge. Hakusema kwamba watu wazima peke yao wafunge. Maana yake watoto nao wanatakiwa wafundishwe kufunga. Lakini akasema kitu kingine cha ajabu sana katika ile mistari kwamba pia na wanyama nao wanatakiwa kufunga. Maana yake ukiwa na mifugo, ukiwa na vitu mbalimbali pale nyumbani, saa zingine nayo inatakiwa iwajibike kufunga. Lakini pia tukaangalia pia na mashamba pia nayo yanaweza kufunga. Lakini pia tukapata nafasi tukaangalia aina za mifungo, tukasema kuna mifungo ile ya kujinyima nafsi yako kufanya kile kitu ambacho unakipenda, lakini kuna mfungo ule pia ambao unatakiwa ujinyime kula chakula. Na tukasoma neno vizuri kabisa katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 mpaka wa 21. Tunaona wazi kabisa kulikuwa na mtoto ambaye alisumbuliwa na pepo la kifafa. Na wale waliokuwepo jana nilieleza kitu kimoja cha msingi sana. Ni rahisi sana kufurahia sana kwamba Yesu alitoa lile pepo ndani ya dakika moja, lakini tukajifunza kitu kimoja. Yesu alitoa lile pepo kwa dakika moja kwa sababu alikuwa anaishi maisha ya kufunga mara kwa mara. Kwa hiyo tukaja tukagundua wazi kabisa kwamba tatizo lilianzia kwa huyu mtoto mwenyewe. Hakuwa akiishi maisha ya kuomba mara kwa mara, ndio maana nguvu za giza zilimfunika. Lakini tukaja tukaona wazi kabisa ile familia pamoja na kwamba ilikuwa inafanya zile sala za Kiyahudi mara kwa mara, haikuishi maisha ya maombi na kufunga. Ndio maana pamoja na kwamba baba wa mtoto alimwombea sana yule mtoto kwa bidii, lakini hakupata mpenyo. Na tukaona wazi kabisa hata wanafunzi wa Yesu pia ambao walipelekewa yule mtoto wamsaidie, walishindwa kumsaidia kwa sababu nao hawakuishi maisha ya kufunga. Kristo asifiwe. Sasa katika asubuhi ya leo tuliangalia vitu vingi sana. Katika asubuhi ya leo nataka tuangalie kitu kimoja, faida ya pili ya kwa nini tunaomba na kufunga. Faida ya pili kwa nini tunaomba na kufunga. Na kama unaandika, nataka uandike faida hii. Inakusaidia kuona fursa za kiuchumi. Inakusaidia kuona fursa za kiuchumi. Maombi ya kufunga na kuomba yanakusaidia kuona fursa za kiuchumi. Yanakusaidia kuona fursa za kiuchumi. Na nataka nianze kwa kusema kitu kimoja kabla sijakusomea mistari kadha wa kadha ambayo iko mahali hapa. Wale ambao ni watumishi na mmekaa katika huduma za kufunga mara kwa mara, mtakubaliana na mimi kitu kimoja kwamba unapokuwa katika maombi ya kufunga mara kwa mara, mara nyingi kuna saa ndio kipindi ndoto zako huwa zinaongezeka. Amina, watu wa Mungu. Unajikuta unaona vizuri usiku, unajikuta macho yako yanafunguka, unajikuta unaanza kuona vitu mbalimbali ambavyo Mungu anakusemesha na vitu mbalimbali ambavyo vitu vinatokea mahali pale. Sasa wakati tukiwa vijana, kuna kitu kimoja ambacho Mungu alinifundisha wakati nikiwa chuo, wakati nasoma. Ulikuwa siku nikiwa nimefunga, unaweza ukakuta nikilala usiku ghafla kuna ndoto fulani naziota. Lakini zile ndoto unakuta labda nimeota labda mtu fulani ameiba kuku, mtu fulani labda amefanya dhambi fulani, mtu fulani amefanya dhambi fulani. Of course kichuo chuo unaonekana wewe mtakatifu. Kesho ukiamka unamwambia kwamba jana nimekuota umefanya dhambi. Ni kweli kitu kizuri. Tena sawa sawa. Lakini nikaja nikagundua kile kitu kilikuwa kwa sababu nilikuwa ninafanya maombi ya kufunga. Sasa siku moja niliposoma kitabu cha Isaya sura ya 58 kilinifundisha vitu vingi sana. Okay? Na hichi kitu kitakusaidia sana watumishi, kwa sababu mara nyingi tunapofunga kuna picha fulani huwa zinakuja. Zinakuja picha nyingi sana. Niliposoma katika ile Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utakuja kugundua kitu kimoja kwanza mahali pale. Jambo la kwanza, kuna aina za kufunga ambazo Mungu amezionyesha mahali pale. Si kila aina ya kufunga anaikubali. Lakini kuna malengo ya kufunga ambayo Mungu anataka yatimie katika kufunga kule. Lakini kuna kipengele cha mwisho sana. Ukishafunga kwa namna hiyo, afya yako lazima ikurejee. Kwa hiyo ukiona unafunga sana alafu afya hairudi, kuna changamoto hapo mtumishi. Sasa Tukaja nikawa najiuliza sasa, kama Mungu, unajua sisi tulio kwenye ualimu huwa tunajiuliza maswali mengi. Kama nikifunga kutokana na Mungu anavyotaka, lazima afya yangu irudi. Maana yake Mungu yuko makini sana na namna ninavyofungua. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu? Kwa sababu ninaweza nikafunga vizuri sana, lakini nikikosa kufungua vizuri, afya haiwezi kurudi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Maana yake Mungu yuko makini sana na namna ambavyo ninafungulia baada ya kufunga. Sasa namna ya kufungulia, nikaja nikagundua kitu kimoja. Kufungulia hakuhitaji mikate kutoka mbinguni. Amina watu wa Mungu. Kunahitaji fedha ili uwe na kitu cha kufungulia. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Kunahitaji fedha ili uwe na kitu cha kufungulia vizuri. Kwa sababu kuna watu wengine ushaona wanafunga, baada ya kufungua unajikuta wanapata changamoto za kiafya. Kumbe tatizo ni namna ambavyo wamefungulia. Sasa baada ya kugundua hicho kitu nikaanza kupata picha. Nikagundua ili afya irudi, Mungu yuko makini sana na uchumi wako kuliko unavyofikiri. Kwa hawezi kuruhusu ufunge alafu asiangalie uchumi wako utakavyoenda. Kwa sababu anajua ukifungua vibaya afya yako itatetereka. Kristo asifiwe. Kwa baada ya hapo nikaanza kujifunza sasa, Mungu, mbona pamoja na kwamba nafunga nakonda nazidi kupungua, of course na saa zingine nakosa na hela ya kufungulia kwa sababu ndo niko chuo kipindi hicho. Tatizo linakuwa wapi? Mungu akaniambia, wewe unafurahia maono unayoyaona. Kwa nini usifurahie Mungu akuonyeshe fursa za kiuchumi wakati umefunga? Kristo asifiwe. Kwa sababu ni rahisi sana wakati umefunga unafurahia kuona kwamba fulani kafanya dhambi, ni kitu kizuri. Unafurahia kuona kitu fulani kitatokea, ni kitu kizuri. Lakini kwa nini usifurahie kuona kwamba Mungu amekuonyesha nenda kanunue shamba sehemu fulani ambalo ukilima utapata fursa nzuri za kiuchumi? Watu wa Mungu, baada ya kujifunza kitu cha namna hiyo, kila nikifunga mara kwa mara huwa ninakuwa nikimwomba Mungu, Mungu, pamoja na kwamba ninapoenda kufungulia mambo mengi umekwisha kujibu, usiache kufungua macho yangu nione fursa za kiuchumi. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Sasa naomba tusome neno kutoka katika kile kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18, ni mistari ambayo tumekuwa tukisikia mara kwa mara. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kristo asifiwe kanisa. Nasema Kristo asifiwe. Kitu ambacho tumekiona mahali hapa na ambacho nataka tukijadili kwa dakika hizi chache ni kwamba moja ya maombi ambayo mtumishi Paulo alikuwa anaombea kanisa la Waefeso ni kwamba macho ya mioyo yao yapate kufunguliwa. Na moja ya kitu ambacho katika kanisa na kama watumishi wa Mungu kutokana na neema na macho tunapozunguka, moja ya kitu ambacho sana huwa tunatamani watu wakione sana ni macho ya mioyo yao yapate kufunguka, wapate kuona siri za utukufu wa Mungu katika eneo lao. Kristo asifiwe. Sasa nataka tujiulize maswali yafuatayo. Kama huyu mtumishi anawaombea kwamba macho ya mioyo yenu yapate kufunguliwa, amina watu wa Mungu. Swali la kujiuliza ni nani aliyeyafunga hayo macho? Amina watu wa Mungu. Kwa sababu kama haya macho ya hawa watu yalikuwa yamefungwa, maana yake kuna kitu kimetokea kikasababisha hayo macho yakafungwa, wasione jinsi inavyotakiwa. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha macho ya mtu yakafungwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikasababisha macho yako yakafungwa, jambo la kwanza kabisa kibibilia kabisa ni Mungu mwenyewe. Mungu anaweza akasababisha macho yako yakafungwa. Na ni kitu ambacho watu wengi sana wanashindwa kukielewa.
Kwa sababu saa zingine unaweza ukashangaa, kuna watu wanaweza wakakaa mahali, kuna ardhi tele, kuna fursa tele, kuna fursa mbalimbali zilizoko mahali hapo, alafu ghafla wakatoka watu wengine ambao ni wageni, wakaja wakakaa mahali hapo, ndani ya dakika mbili wamefungua kiwanda, wamefungua nini, wamefungua nini, lakini wenyeji wa mahali hapo wameshindwa kufanya hicho kitu. Sasa nakuonyesha wazi, moja ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha fursa zikafungwa ni Mungu mwenyewe. Mungu akafunga macho ya watu wakawa hawawezi kuona hizo fursa. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema nini? Hebu tusome katika kile kitabu cha Matendo sura ya 9. Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Utaenda kusoma hiyo story vizuri, utaona wazi ni kitu cha ajabu sana. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli, lakini baadaye akaja akaitwa Paulo. Mnachojiuliza ni kitu cha ajabu sana. Huyu mtumishi wa Mungu Sauli ambaye baadaye ndo alikuja kuitwa Paulo, siku amekutana na Yesu ndio siku akawa kipofu. Kanisa, Kristo asifiwe. Hivi huu ni upako wa namna gani? Yaani siku nimekutana na Yesu ndio siku nakutana na kuwa kipofu. Ukisoma hiyo vizuri kabisa, Yesu alimtokea njiani akasema, mimi ni Yesu ambaye unanitesa. Baada ya Yesu kuondoka, jamaa amekuwa kipofu. Na ni kitu cha ajabu sana. Huyu Yesu aliyekuwa anaponya watu akiwa duniani akamwacha kipofu. Na wakati wa kumponya akabidi akatafute mtu mwingine. Hakuja kumponya tena yeye, akatafuta mtu mwingine aje kumponya. Ni swali la kujiuliza, swali la ajabu sana. Kwa nini Mungu aliamua kufunga macho yake kwanza ili kabla ya kuanza kumtumia? Na wamoja anasoma Biblia vizuri kabisa. Baada ya Paulo kufungwa macho yake, angalia kilichofanyika. Ili macho ya Paulo yafunguke, angalia alichokifanya kwanza. Kwa siku 3 alikuwa hali wala hali. Umekutana na Yesu, anakufunga macho, alafu anaondoka, anakuacha macho yamefungwa. Ukitaka akufungue, unakaa siku 3 hauli wala kunywa, na haji kukufungua yeye, anatuma mtu atakayekuelekeza ya kupasayo kukufanya. Kristo asifiwe. Nachotaka niwaambie, kuna watu wamekutana na Yesu. Yesu amefunga macho yao. Alitaka waendelee kukaa katika uwepo wao ili uwepo wa Mungu zaidi, ili awape maelekezo zaidi. Lakini wao wakabaki na ile furaha. Aise, leo Bwana katika ibada nimekutana na Yesu. Swali linakuja, ulipokutana na Yesu alikufanya nini? Kristo asifiwe. Alikufanya nini? Na hichi ndicho kitu ambacho kinatokea kwa watu wengi sana. Sikatai kwamba kuna saa unaweza kukutana na Mungu, kama kuna vitu ulivipata sio halali anaweza akaviondoa, kipo kibibilia kabisa. Lakini watu wengi sana wanapokutana na Yesu wanasahau kwamba kuna vitu huwa anavifanya kwako ili uweze kukaa karibu yake kwa muda fulani, ili aje akupe maelekezo mengine. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda kusoma mistari mingine. Mfano, ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Pale tunakutana na mtumishi mwingine ambaye utamfahamu pale, anaitwa Zekaria. Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: Zekaria naye alikuwa akifanya utaratibu wa ibada kama ilivyo desturi ya Wayahudi. Amina, watu wa Mungu. Na mwisho ule wa mwaka akaingia. Sasa kitu cha ajabu, Zekaria ameenda kutoa sadaka kwa ajili ya Wayahudi. Kipindi kile ilikuwa wanaweka pazia kubwa mahali hapa, mwezi tukaona patakatifu patakatifu. Unaingia mahali kule, halafu ghafla unakutana na malaika. Na malaika akaona huyu Zekaria kwa sababu haamini amini, akamfunga mdomo. Kristo asifiwe. Akamfunga mdomo. Unajua watumishi wanaweza wakaelewa. Umetoka ibadani, tulikuwa tunaongea vizuri. Hivi unarudije mbele ya mke wako kumwambia kwamba nimefungwa mdomo, na alafu ametuambia tunatakiwa tuzae mtoto? Tunapata picha watumishi. Huyu jamaa ameshafungwa mdomo, hawezi tena kuongea, anatakiwa arudi kwanza. Makuhani wenzake wakimwangalia wanajua huyu lazima atakuwa alitenda dhambi, mpaka amefungwa mdomo, kuna dhambi amefanya. Unarudije tena kwa mke wako kumwambia roho, unajua nimekutana na malaika kule, naye hawezi kukueleza. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kitu gani ambacho nataka ukipate mahali hapo ni kwamba Mungu Anaweza kukufunga macho. Lakini nataka tusome kitabu kingine cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 11 kwa dakika chache tu. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 11. Mwanzo 19 mstari wa 11. Mwanzo 19 mstari ule wa 11. Huu ni mstari mzuri sana. Mwanzo 19 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi. Ukisoma mstari ule wa 10 kuanzia pale, Mwanzo 19 mstari wa 10 na wa 11. Maandiko yanasema hivi: lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakimuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka katika kuutafuta mlango. Kristo asifiwe. Huu mstari unaweza ukautumia maeneo mengi sana, watu wa Mungu. Fikiri hawa watu walikuwa wanatafuta namna ya kuidhuru familia ya Lutu. Walikuwa wanatafuta namna ya kuleta madhara makubwa katika familia ya Lutu. Sasa jambo mojawapo ambalo wale malaika walikuwa wanafanya kwa ajili ya kuilinda familia ya Lutu, jambo mojawapo kubwa sana ambalo walilifanya ni kupiga upofu wale watu. Kupiga upofu wale watu ambao walikuwa wanatamani kuleta madhara kwenye familia ya Lutu. Nisikize mtu wa Mungu, mojawapo ya kitu ambacho unaweza ukamwomba Mungu pale adui zako wanapokuwa wamekuzingira kwa nguvu sana. Saa zingine usihangaike kumwomba Mungu awaue maadui zako. Sema amina, mtu wa Mungu. Usihangaike saa zingine kuomba Mungu awateketeze kwa moto adui zako. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, ninaomba adui zangu uwapige upofu. Wanaweza wakakutafuta mahali hapo kila namna na bado wakakukosa. Tunaona wazi mahali hapa hawa watu walitafuta mlango siku nzima. Mlango unaonekana kabisa ni huu hapa, lakini watu wanakuja kufanya vurugu kwenye ile nyumba ya Lutu. Wanautafuta ule mlango, wanazunguka, wanautafuta ule mlango, hawauoni. Hapa hawakupigwa sijui na Kalmanzira yoyote jamani, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Sio Kalmanzira ndiye alifanya hichi kitu, ni Mungu mwenyewe alipiga, kwa sababu walikuwa wanataka kufanya maasi kwenye nyumba ya Lutu. Kwa tunaona wazi kabisa Mungu naye anaweza kapiga upofu. Utaenda kusoma sura nyingine katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 18. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 18. Maandiko yanasema wazi kabisa, Elisha akasimama akamwambia mtumishi wake. Mtumishi wake alikuwa ana hofu sana. Akamwambia mtumishi, ngoja nikuombee kitu kimoja. Akamwambia mtumishi, naomba nikuombee jambo moja. Naomba Mungu afungue macho yako. Yule mtumishi alipoombewa akashangaa kitu cha ajabu, kumbe kulikuwa na malaika wengi kuliko watu waliokuwa wanamzunguka. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Unajua Mungu akifungua macho yetu mahali hapa, utakuja kugundua kwamba idadi ya malaika walioko mahali hapa ni kubwa kuliko idadi yetu iliyoko mahali hapa. Kwa sababu unajuaje? Kwa sababu kama kila mtu ana malaika ambaye anaitwa guardian angel, malaika wa kuongoza kila mtu, lakini inategemea pia. Kuna watumishi wa Mungu wanatembea na malaika wa tofauti. Kuna malaika wanaotembea na malaika wa kikuhani, kuna wanaotembea na malaika wa kinafasi. Mtu ambaye yupo kwenye nafasi yote ya kiuongozi serikalini anatembea na malaika wake. Mtu yote ambaye yupo kwenye nafasi ya kibiashara anatembea na malaika wa kwenye biashara. Kwa hiyo wote wakiweko mahali hapo, wote wanasikiliza hilo neno, na ukilidaka lile neno ukaenda kulifanyia kazi, wale malaika wanaingia kazini kufanya kile kitu ambacho umekikusudia. Sasa huyu mtumishi alikuwa anaona vita kubwa sana, alikuwa anaona watu wanamshambulia, alikuwa anaona kuna vurugu kubwa sana inakuja, watu wanataka kuwateka, lakini mtumishi wa Mungu Elisha asema, ngoja nikuombee Mungu afungue macho yako ili uweze kuona kile ambacho kimekusudiwa. Sasa mtumishi, jambo lingine ambalo linaweza likasababisha macho yako yakafungwa, na hapa ndipo ambapo nataka usikilize kwa makini sana. Jambo lingine ambalo linaweza likasababisha macho yako yakafungwa ni shetani. Amina, watu wa Mungu. Shetani pia naye anaweza akasababisha macho yako yakafungwa. Unaweza ukawa unaona kabisa hivi vizuri, lakini Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18, kuna macho ya mioyo yetu nayo yanaweza yakawa yamefungwa na shetani akawa amekufunga usione hicho kitu. Sasa tuangalie mifano kadha wa kadha katika hichi kitu ambacho tunakiona. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali, naomba hapo unisikize kwa makini sana mtu wa Mungu, itakusaidia sana. Mithali sura ya 16 mstari wa 25. Mithali sura ya 16 mstari wa 25. Hili neno huwa nalipenda sana.
Mithali 16 mstari wa 25. Maandiko huwa yanasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia zake, mwisho wake ni njia za mauti. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kitu gani ambacho tunajifunza mahali hapa? Aliyeweka mwisho ndiye aliyetengeneza njia. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu? Aliyeweka mwisho, kama mauti ndiyo imeweka mwisho, maana yake ndiyo imetengeneza hiyo njia. Na watu wengi sana hawajui hiki kitu. Kuna fursa nyingi sana ambazo huwa zinatokea, zinaonekana ni nzuri kwa macho, lakini mwisho wake huwa ni njia za mauti. Kuna vitu vingi sana huwa tunavipokea kwa shangwe, tukiona kwamba hivi ni vitu vizuri vya kutusaidia, lakini mwisho wake huwa ni njia za mauti. Sasa nimekueleza wazi kabisa, aliyeweka mwisho ndiye anayetengeneza hizo njia. Na kumbuka, mwanzoni haanzi kujitambulisha kwamba mimi ni mauti. Anajitambulisha kama ni kitu kizuri. Kristo asifiwe. Ukishaanza kumfuata ndio unakuja kugundua kumbe huyu ni mauti mwishoni. Sasa kwa mfano, ukisoma katika kile kitabu cha, nataka tuangalie mistari michache mahali hapa. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13, nataka uone kitu cha ajabu sana. Na hapa kama wafanyabiashara naomba msikize kwa makini sana, itakusaidia sana ili tutakapofanya maombi jioni uweze kupata kitu cha kusimama nacho katika mbele za Mungu. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10. Mwanzo 13 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo ukienda Soari. Kristo asifiwe. Nafikiri wote tunafahamu story ya Sodoma na Gomora. Amina watu wa Mungu, eh? Sodoma na Gomora. Lakini kulikuwa na mtu hapa. Huyu jamaa baada ya kugombana na Ibrahim akainua macho yake, akatazama lile bonde, akasema hili bonde ni zuri sana. Akalitazama akaona kila kitu ni kizuri sana. Na Biblia iko wazi, ilikuwa ni kabla Bwana hajaliharibu. Sasa sikiliza, Lutu akasema kwa kweli mimi hili ndilo eneo ambalo ninalitaka. Kule Dodoma maeneo mengi utakuta kwamba ukitaka kununua viwanja watakwambia hebu jaribu kununua kiwanja majira kama haya, majira ambayo mvua zinanyesha sana, kwa sababu ukinunua kipindi cha kiangazi huwezi jua kwamba hapo kulikuwa na mtu, hauwezi jua kwamba hapo palikuwa na bwawa. Unaweza ukapelekwa mahali pakaonekana ni pazuri sana kwa jinsi ya macho ya kawaida, lakini kumbe kipindi cha masika kikifika, hilo ni bwawa na ukajikuta umenunua. Sasa angalia, Lutu aliangalia kwa macho ya kawaida, ghafla akaamua kuingia kwenye hilo eneo. Sasa sikiliza, Lutu aliingiza mtaji wote wa kibiashara, kwa sababu Lutu naye alikuwa na ng'ombe. Tunaenda sawa sawa, alikuwa na dhahabu, alikuwa na mali kadhaa. Aliingiza mtaji wake wote kwenye bonde la Sodoma. Fikiria, mara ya kwanza aliona Sodoma ni nzuri kabisa. Alafu baada ya miaka mitatu Mungu anakuja anasema Sodoma tunatakiwa tuiwashe moto. Kristo asifiwe. Nataka tusome mstari mwingine wa Matendo wa mstari mwingine wa Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Ili tuweze kuangalia kitu kimoja kitakachokusaidia mahali hapo wakati tukimalizia mahali hapo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, na akampa mumewe, naye akala. Kristo asifiwe. Angalia kitu cha kwanza kilichotokea alipoona kwamba matunda yake yafaa.
Na yatamaniki kwa chakula. Sasa sikia, mwishoni alikuwa hajaona kwamba kuna kufukuzwa nje ya bustani ya Eden. Yeye akala yale matunda. Baada ya kula yale matunda, jioni yake Mungu anakuja anaambia, kwa kweli kuanzia sasa mnatakiwa mtoke nje ya bustani ya Eden. Kristo asifiwe. Wakina mama wengi huwa wanafahamu huwa kuna kitu kimoja kinakuja. Kuna vikoba ambavyo huwa vinaanzishwa. Ingia kwenye kikoba chetu, ingia kwenye chama chetu. Mwanzoni huwa kinaonekana ni kizuri. Tunaenda sawa sawa. Lakini ukifika huko mwishoni unakuja kushangaa, kumbe nimepigwa hapa. Na haulikuwa haujui. Lakini mwanzoni kilikuwa kinaonekana vizuri. Sasa haina maana kwamba hakuna ambavyo ni vizuri. Viko ambavyo ni vizuri na nakubaliana navyo. Lakini nataka nikwambie kwamba asilimia kubwa kuna ambavyo vingi vinakuja ambavyo mwanzoni vinaonekana ni vizuri. Mithali anatuonyesha wazi kabisa njia za mwanzoni zinaonekana ni nzuri na zinafaa sana, lakini mwisho wake zinakuwa ni njia za mauti. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe macho ya kutambua kwamba hivi vikoba na vingine kwamba ni vibaya na vingine ni vizuri katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu usipopata hiyo nafasi utajikuta kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaingia. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa Dar es Salaam, alikuwa anasimulia siku moja, alikuwa anasikiliza watumishi mbalimbali wakiwa wanahubiri, watumishi mbalimbali wakiwa wanahubiri, na akaingia kwenye mkumbo akasema na mimi nataka nilime. Kilimo gani? Akaamua kulima pilipili. Unaona maana ya kulima pilipili? Uchukue heka 5 ulime pilipili. Wewe hotelini unatumia pilipili ngapi? Hotelini unatumia pilipili ngapi? Halafu ghafla wakati wa mavuno, imefika wakati wa mavuno, amesha invest hela nyingi na ni mtumishi wa Mungu. Kwa akafikiri kwa sababu ni mtumishi wa Mungu watu watanunua kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Alipokwenda kwenye soko akaja akakuta kwamba soko lina sheria zake. Soko lina sheria zake jinsi ya kufanya kazi. So ambaye sasa umelima pilipili, sasa unaweza ukachukua gunia moja tu na umevuna una magunia 110 ya pilipili. Lakini soko linataka gunia moja tu la pilipili. Kristo asifiwe. Mtaji wake wote ukafa. Hujawahi kuona motivation speaker baba wakiwa wanaongea, wanaweza wakakwambia kilimo cha matikiti kinalipa. Si ndio? Kinalipa kikiwa kwenye makaratasi. Na kinalipa kweli. Lakini ukiingia huko na ukaenda ukakopa hadi hela benki, ukaingia huko, unaweza ukashangaa utakachokikuta. Sasa haina maana kwamba kuna ambao hawapati. Nataka nikwambie kwamba ipo njia ambayo inaweza ikaonekana kwamba ni nzuri, lakini je, mwisho wa hiyo njia ni sahihi? Cheki aina ya watu wengine ambao wamechukua mikopo. Moja ya kitu ambacho nawasisitiza sana kabla ya kuchukua mikopo, ni vizuri sana kuomba. Sijui naongea na nani, lakini Mungu amsaidie sana. Saa zingine Mungu akitaka kuvuruga ndoa, anaweka hamu ya mmoja kuchukua mkopo. Sasa haina maana kwamba kuna mikopo mizuri. Tunaenda sasa, lakini mnanielewa watu wa Mungu. Kuna mmoja atachukua mkopo, halafu atashindwa kulipa. Akishindwa kulipa, mume wake amekuja kujua au mke wake amekuja kujua. Tayari panaingia changamoto hapo. Sasa mwanzoni yeye shetani alitaka kuvuruga hii ndoa, lakini akagundua hawezi kuvuruga hii ndoa kwa sababu wanasali, wanaomba, wanaenda mikesha, wanafanya nini. Akatengeneza kitu ambacho utakitamani. Ukishakipata kile kitu, anakuja baadaye anavuruga kile ambacho alikuwa anakikusudia. Na watu wengi sana nimeona wanapita katika mahali hapa. Baba mmoja naye alikuja hivi, walikuwa anafanya kazi serikalini. Ghafla alikuwa na akaanza akaambiwa, bwana, ukienda kule Geita, ukienda kama ukifanya biashara ya madini, utafanya kila kitu vizuri. Utafanya kila kitu vizuri. Akauza nyumba yake, akauza nini? Akachukua mtaji wa zaidi ya milioni 500. Anaenda kuwekeza kahawa. Kupata nini? Madini. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Ninachotaka nikueleze ni nini? Alirudi huko akiwa ana pressure ya kushuka. Pesa zilipotea na akapata pressure. Na nikueleze kitu cha ajabu sana. Hakumaliza mwezi alifariki. Kwa sababu pesa ilipotea na lakini pale mwanzoni yumkini aliona kila kitu ni sawa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Aliona kila kitu ni sawa, lakini kumbe mwisho wa hicho kitu ni njia za mauti. Sasa kwa kumalizia, vingine tutapata nafasi ya kuongea navyo jioni. Kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha uweze kuona fursa vizuri? Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu changamoto, fursa zinakuja. Tunaenda sawa sawa. Fursa zinakuja. Je, lakini ninawezaje kuziona vizuri?
Sasa njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ni njia ya kuomba na kutoa sadaka. Amina, watu wa Mungu. Ni njia ambayo unaweza ukaomba na ukatoa sadaka. Mwambie jirani yako, omba na utoe sadaka. Omba na utoe sadaka. Sasa moja ya kitu, ukiomba peke yake bila kutoa sadaka, nitakuonyesha katika huu mstari kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki hapa, kitu gani ambacho kitatokea. Kwamba ukiomba na ukatoa sadaka, basi unaweza ukaona kitu cha ajabu mahali hapa. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo sura ya 10. Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema hivi, Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Amina, watu wa Mungu. Tunaona wazi kabisa huyu mtu alikuwa akitoa sadaka nyingi na akiwapa watu daima. Mstari wa 3 tunaona kitu cha ajabu mahali pale. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona aliambiwa vitu vingi mahali hapa, lakini ninachotaka uweke msisitizo mahali hapa. Kabla hajaona maono, angalia kitu alichokuwa akikifanya. Amina, mtu wa Mungu. Kabla hajaona maono, angalia kitu cha kwanza ambacho alikuwa akikifanya. Kitu cha kwanza ambacho alikuwa akikifanya, alikuwa akimwomba Mungu daima na kuwapa watu sadaka. Sasa sikiliza, kwenye kuona maono unaweza ukaona maono ambayo hayaeleweki, na unaweza ukaona maono yakiwa yanaeleweka. Sasa angalia, huyu baada ya kutoa sadaka na kumwomba Mungu daima, maono aliyoyapata yalikuwa yako wazi wazi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Maana yake kama unaona maono ambayo yana mchele mchele, tunaenda sawa sawa. Zamani wale kwenye TV walikuwa wanaona maono ambayo yanacheka cheka, huyaelewi vile. Yaani kuna kitu unashindwa kufanya decision. Kitu ambacho unatakiwa ni utoe sadaka na umuombe Mungu. Tunaenda sawa sawa. Ukitoa sadaka na ukamuomba Mungu, itakusababisha uone maono yaliyo wazi wazi. Ukitoa sadaka peke yake bila kumwomba Mungu, Mungu akikupa neema sana, atakupa neema kama ya Suleiman. Atakuamsha usiku, omba. Hata kama umetoa sadaka, omba. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Atakuamsha usiku, omba, kwa sababu ili akusemeshe, ili uweze kuona waziwazi, unahitaji kuwa na vitu vyote viwili. Wako watu ambao wanaomba sana kwa juhudi, lakini hawatoi sadaka. Na wako watu ambao wanatoa sadaka hawaombi. Ni lazima hivi vitu uvibalance vyote viwili. Je, unataka kuona maono kwa ajili ya watoto wako? Unataka kujua future kwa ajili ya watoto wako? Usiishie tu kuwaombea, kuwaombea, kuwaombea. Saa zingine chukua sadaka. Nimeona hapa kuna utaratibu mzuri, kuna sadaka za watoto. Saa zingine mtoto anaweza akasahau kuja. Njoo na sadaka yake. Ni sadaka ya mtoto wangu, ninatoa huku ikiambatana na maombi yake. Tunaenda sawa sawa. Nataka nikwambie, ghafla utaanza kuona maono ya kwamba huyu mtoto bwana, usimpeleke kusoma kozi fulani, kwa sababu huyu angetakiwa apate kitu hichi. Huyu bwana mpeleke akasomee udaktari tu, atatoboa hata kama unaona ana changamoto. Huyu aende kwenye kazi za kijeshi, atatoboa hata kama unaona ana changamoto. Hicho kinapatikanaje? Pale ambapo unachanganya maombi na sadaka. Unataka kugundua ni maamuzi gani ambayo unataka kufanya kwenye biashara, kuingia katika biashara fulani au kuingia katika sekta fulani, basi jifunze kuchanganya hivi vitu. Changanya maombi yako na sadaka yako. Ukivichanganya hivyo vitu vyote viwili, basi uwe na uhakika Mungu ataenda kukutendea. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi sasa. Sasa